Ambaye amekaa hapo chini anasema two term, akili yako ni mbovu, huna maana, huna akili na ujielewi. Because me, I will never be two term. I'm going to win or lose standing where I'm standing, because I believe in this life you need to choose your stand. Ukichagua stand kama ile Hassan Joho ya kuwa mtumwa, we bora ule ushibe, that is up to you. Na wapwani, wanasiasa munakuja kuwapigia kura, wawe ni fresh mind, wawe ni five fresh, mutapigia wale wale, kwa sababu mimi sioni sababu ya mtu kusimama akasema mimi niko two term. Watoto wetu katika mashule wamepatiwa shilingi 95. Watoto wetu wa Mombasa ambao wana apply HELB loans hawapati. Kila kitu chochote kilikuwa kinawaka kupitia Kibaki na Uhuru. Right now it's not working. Mimi munasema Ruto anafanya kazi, mimi sioni mahali Ruto anafanya kazi, sioni. Tumefikia mahali kwamba tuko radhi tuchukue mtu ambaye hana agenda, ila hali tu tutoe Ruto kwa kiti. Mount Kenya kama waliamka asubuhi saa 12 wakaenda wakaruta Ruto, wako na 9 CS, I don't know how many PS, na wako one term. Nyinyi mumepatiwa mwendazimu mmoja hapa kama CS of mining, mukapatiwa chizi mwingine pale kama PS wa youth, mukaona kina Amason Kingi wanatafuta choo cha kwenda kunya wamwage mavi yao yale ya miaka 5, ndio munasimama munasema two term. Watu wa Mombasa tunasema two term kwa kipi tulicho nacho? Barabara hii sasa iko na miaka 8. Hii barabara ya kuunganisha Mombasa na Kilifi ina 8 years. Na Abdulswamad wame make sure governor atakaikuja next ataikulia na governor mwingine atakaikulia. Is that the reason of us saying two term? Tukifika Makadara iko na crack, iko na chochote na hatuna two term. Ukifika Mount Kenya, ukienda hospitali zao Mbagathi wapi, unapatiwa dawa mpaka Panadol unaenda nazo nyumbani, na wako one term. County government ya Hassan Joho aliyekuwa governor na hii Abdulswamad ambaye ni kizungumkuti maharagwe matobosha ambao tumeweka kwenye kura tukasema tutaka mtu mpole, wamekaa chini na cartel wa maji wakakubaliana wawe wanafungua maji ya serikali every 2 weeks once, every Thursday, baada ya wiki 2 ndio maji yanafunguliwa ili cartel wapate kuuzia watu maji. Alafu munasema mko two term. Mko na ng'ombe pale, ile mtoto ya nani aliyekuwa MP Mohamed Mwaima, mtoto wa Mwaima, Mohamed Mwaima, ile nayo ni ingine, ni punda ingine. Msifikiria hata ikija kuomba kura muipatie kura. Mlevi kazi yake ni kulewa, anatetemeka mikono kama alienda kuokota sijui uchawi wa nani, ndio amewekwa chairman of Mombasa Water. Hakuna hata kisima kimoja amechimbia watu huku Mwakirunge walime. Useless and I cannot, sometimes when I sit here na nikiona mamangu alikuja huku akatongozwa na Mdigo akazalishwa mimi, mi namuulizanga mama, hukupata bwana sehemu ingine? Uliona tu Mombasa? Because I'm getting sick and tired of these mentalities kwa hapa Mombasa. Juzi Likoni mumeona vile watu wamekwa nje mpaka wanaume wanauliza wanataka unga. Mijikenda mumeenda mumerundikwa nje kama takataka na Aroro na Madam Zamzam, ili tu mupatiwe kilo 5 ya unga. Na ni kweli Mijikenda akishashiba akipata kula ya saa hiyo afikirii kesho, munaridhika na vitu vidogo, na ndio maana munateswa kama kitu kingine. Mimi mutanichukia, lakini ukweli tuambianeni. Alafu leo hii mtu anakuja anasimama anasema Wakikuyu ndio maadui zenu. Na kama si Mkikuyu, si Mmeru, si Mkisii, si Mjaluo, hii Mombasa ingekuwa imeonekana. Leo hawa wabara wote tukiwaambia tuondoshe watoke waende zao. Nyinyi watu wa Mombasa, Waswahili ambao mnavaa kanzu na midevudevu yenu, mumepeana Mombasa yote, town yote mumepatia wabara.
Wakitoka wakienda leo mtaweza kusimamisha Mombasa musimamishe vizuri with likes of mentality ya kina Abdul Samad, with likes ya kina Timami na governor, deputy governor wake, eh? Jamani, nikaeni chini muelewe. Nyinyi mmepatiwa ka CS kamoja. Aisha Jumwa juzi ametolewa na koti, hayuko tena chairperson wa trade. Hayuko kwa sababu she does not qualify. Alivyopata women rep angeenda kwa darasa asome apate degree afanye nini at least kidogo. Juzi nimesikia Mishi Mboko anajua kuzungumza Kizungu iomba maji. At least she can because ameenda college kidogo wa Mishi Mboko. What is this? Wenzenu wako na ma CS na ma PS. Mkiingia kaunti zao ndio watu wa Northeastern wanaishi katika kaunti zao. Watoto wenu munasomesha Mount Kenya. Munaishi Mount Kenya alafu munasema is a government entity. Na wewe uko hapa Mombasa, hakuna hata shule moja national umeweka hapa. Alafu mko hapa mnasema two term. Ma MCA ambao wanatafuta kiti kwa sababu hawana pesa wanataka kubebwa, wote wamebrand UDA. Watu wa Mombasa, atakaingia kati ka kibanda cha kupiga kura apigie mtu wa UDA kura, akili yako itakuwa mbovu, utakuwa hauna akili. Afadhali upigie mtu ambaye hana chama kuliko kupigia mtu wa UDA. UDA imetupatia nini? Tulikampenia 2022 na machungu yote. Watoto wetu wamekufa, watoto saizi wanaibiwa, wanawake wanarepiwa. Hakuna hata mtu mmoja wa serikali anasimama anauliza hawa watu wanauawa wanakwenda wapi? Hii serikali haina haja na mwananchi kabisa. I've never seen a government greedy, impunitive like government ya Ruto. Yaani wao wanajua kuongoza ni kubribe, not talks. Juzi watu wameandamana because ya mafuta. Wamepandisha watu 10 matatu operators wakaletwa hapa Mombasa, hawajaiona beach maumbwa wao. Wakapatiwa pesa. Sasa wamesema wame call off mgomo. Mna call off mgomo nyinyi ndio mnaotumia mafuta peke yenu. We are going to tell you kama tuta call off mgomo, sio nyinyi watu 10. Hii ni upuzi gani tuko nao Mombasa? Mtu anapita huku na ndevu zake nyeupe za laana. Anashinda akiwaambia oh, mimi ndio kingpin, mimi ndio kingpin. Na kingpin mwenyewe ametuletea hasara kubwa Coast Region kushinda faida. Uwanja wa mpira hatuna. Kazi nyingi amepatia dadake, kakake KPA yuko na whole bath, yeye sasa ndio ana control mali. Eh? In 1997 Alpha alivyoingia KPA ameparara na makaratasi yake. Akaenda akakuta operation manager akampa kazi. Lakini yeye alipoingia ndani ameacha kila kitu kimefanywa kimeharibika. Hassan Joho amekaa chini, Amason Kingi, Aisha Jumwa, Hassan Sarai pale Bahari Beach Hotel last year wakiangalia KPA ikikuwa privatized. Saa hizi kampuni zetu za Kenya hazina ruhusa ya kupatiwa tenda in KPA. Tenda nyingi saa hii KPA zinafanywa na private people. Angalia kama ile tenda ya kusupply manpower kutoka last year mpaka saa hizi haijaanzwa. Kisa na maana Alpha yuko huko ndani amefungua mdomo kama yeye. Watu wa Mombasa wanateseka, alafu watu wakikuja kujua majukwaa hapa mnawaita kingpin. Na chini huku wanapika familia zenu, wanapika watoto wenu kupika. Mpaka lini? Mpaka lini Mijikenda mutalia, mutasimama mwane mwane? Kilio kina mwenye. Mijikenda mpaka mwanze kulia ndio wabara wawaongoze kwa kulia. Mumetumiwa sana. Watu wenu wametumika sana. Na mkifikiria the United of Mijikenda watawaletea strategy. Chirau Ali Mwakwere amekaa kwa kiti kutoka juzi last year alivyotangazwa early this year. Hakuna hata pillars yoyote ametengeza against Coast Region. Ni kwenda kwa TV, akienda kwa nini hii. Lakini leo kimwambia vuruta waya moja, ita chairman wa Kilifi County alete Mijikenda hapa, hakuna. Mombasa tuko hapa hatujui chairman ambaye anasimamisha Mijikenda Mombasa nzima yuko wapi, hatuelewi. Bado mko mwane mwane na bado mnasema sijui mna kiongozi. Hajaeka pillars Coast Region mzima. Mtakwenda kubargain vipi? Na ndio siku zote watakuja katika uwanja, watawaongelesha uwanjani. Lakini wakitaka maendeleo watakutana na welfare za Wajaluo na Wakisii. Kama vile Madam Zamzam alifanya Majaoni.
Hamuna, hakuna kitu mutasema. Munasema Mombasa ni yenu, nyinyi ndio wengi na munachezwa kila siku. Saa hizi MRC imeamshwa.